Baba. Yes, Jesus. Yes, Baba. Ndio Mungu. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio. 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 Ndio Baba. Yes, Baba. Yes, my Lord. Yes, my Jesus. Take care. Waangalie Bwana. Waangalie Bwana. Waangalie Bwana. Waangalie Bwana. Mapenzi yako yafanyike kwa watoto wako. Mapenzi yako Baba. Mapenzi ya majini na mapepo, oh, yasifanikiwe katika watoto hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo: walioalikwa harusini. Bwana Yesu asifiwe. Harusi inayoongea ni harusi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka 31, alafu nitaruka 40 mpaka 46. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote, wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, si wajui ninyi, basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 nyingine 2 alizopata kwa faida. Bwana akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitaweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe umtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tena, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako na kilio cha kusaga meno. Mstari wa 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyowatendea Mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msinyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa na una kiu, au umgeni au uchi au mgonjwa au ukifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari ya kualikwa na Bwana Yesu katika sherehe tunayoisubiria ya uzima wa milele. Lakini pia katika ile sherehe kuna mambo ambayo atayafanya. Mungu amekupa kipaji labda cha kuimba, lakini wewe umekikalia na unasikia kabisa wewe una uimbaji, unakalia. Pia kuna kipigo chake. Hakuna mtu anapewa kitu akikalie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa karama, labda mchungaji, mwinjilisti, au hata ni mjenzi, mfanya biashara, lakini umekuwa mlegevu na mvivu. Utaulizwa kwa nini maendeleo ya kutokea na Bwana amekupa wewe talanta. Ni mwalimu, kwa nini ukufundisha watu vizuri wafaulu? Ni kiongozi, ni talanta, utaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wana vitu wamepewa na Mungu wanavikalia, wengine ni wachoyo eh? Na wengine wana wivu juu ya talanta za wenzao, vipawa Mungu alivyowapa wanavigandamiza eh? Sasa wale wasio na busara wanagandamiza wenzao, ni wapumbavu mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini anayekuinua huyo ana hekima na busara mbele za Mungu. Hii dunia ili kubadilika inategemea mwanadamu Mungu amtumie. Sawa sawa. Eh? Sijui tunaelewana. Maisha yako una kipaji fulani, labda ni mkulima. Hapa utakuja utanyanyuliwa, unyanyuke. Ina maana umekuja kanisani, mafuta yamekwisha. Unapewa mafuta, taa yako inaendelea kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watoto wa Mungu? Lakini narudia tena, akasema hivi, kwa kadri mlivyowafanyia wadogo wangu ndivyo mlimfanyia mimi. Sasa hapa tulifundishwa vibaya. Watu wako kwenye kuvalishana nguo, kupelekeana unga, si ndio jamani? Si mbaya kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasema hivi, ole unayenyoshea mtumishi wa Mungu, umemfanyia Yesu. Zinawahusu wengi. Hata wewe muumini anakunyoshea kidole, amemfanyia nani? Kuna dhambi yake hiyo. Unajua, nataka niwafunulie dhambi zilivyo nyingi kwa level tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watoto wa Mungu? Umemloga, umemfanyia Yesu. Umetaka anguke shimoni, umemfanyia nani? Na yeye anasema atakufanyia. Kwa hiyo sasa hebu kubadilika. Unamfitini hata kwenye fahamu, kwenye akili, umemfanyia Yesu, mambo yako yataharibika. Kuna mtu atamani hata kumwona labda yule dada yule kaka anatembea vizuri, anatamani afe. Kuna mtu atamani kazi uliyoifanya, anatamani ufukuzwe, kwa nini hata unaenda kazini? Kuna mtu hata anatamani Hebron, kwa nini anahubiri habari ya Yesu, bora afe asiwepo. Nimesema mfano. Kuna mtu anatamani wewe, kwa nini unaenda kuonana na rais? Anatamani kwa nini usifukuzwe? Usiogope. Kuna mtu anatamani wewe, kwa nini umevuna eka moja ya maharage? Wewe tulia, anamfanyia Yesu ataipata. Kuna mtu amekasirika, kwa nini wewe Mfanyia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema wamealikwa harusini, lakini wengine watatolewa kama mbuzi. Sasa hivi mpo kanisani hapa, hapa ni kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika harusi wako wenye kadi za mbinguni, wako wasio na kadi. Ina maana kuna wazamiaji mbinguni. Hauzamii my friend, ni kuokoka tu. Usiambiwe ukifa maiti haipati kadi ya kwenda kwenye sherehe, hata kibinadamu. Peleka haya kwenye harusi maiti kama watu wajakimbia. Peleka jeneza tu, wei wei wei, watu wanaondoka wote. Haleluya. Unanielewa? Yesu anawaalika. Kazi moja aliyonituma Yesu ni kuwakaribisha watu kwenye sherehe ya ile mwisho wa dunia ya kwenda mbinguni. Sasa inawezekana umekaribishwa ukapewa kadi feki. Wengi wana kadi feki. Hakikisha jina langu limeandikwa kitabu cha uzima. Mimi nakwambia hata kibinadamu unaweza ukakata tiketi feki. Sijui unaenda Tabora, sijui unaenda Dar es Salaam, unaenda kwenye basi, wakikagua nasema hii si ya kwetu hii. Haleluya. Huwezi kuniambia wewe umetumwa kuwakaribisha watu mbinguni, halafu unawaambia maombezi ya pesa. Shetani amebuni mbinu nyingi. Ndio Yesu ameniambia nenda kwa mataifa yote, wanangu Hebroni, watoto wangu wamekaribishwa jehanamu wengi. Sasa ninapomoa pomoa. Ndio maana watu waoni Mungu. Mimi si mnafiki, nitawaambia ukweli. Mtu ana kadi ya dini yake haikupeleki popote. Harusini umealikwa na Bwana Yesu. Hata kibinadamu watu wakiingia kwenye jengo la harusi wanapewa kadi ya mwaliko, si ndio? Sasa ole wake ukute mlangoni kuna msimamizi, kuna nani, upiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbinguni hakuna kuzamia isee. Kadi yako ni wokovu, hutapita. Sasa hapa tuko kanisani, wengi tunaambia habari ya kuokoka, pokea kadi bana ya kwenda mbinguni. Anakuambia mi bado bado. Na kama mtu bado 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 ana kadi ya jehanamu. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia? Lakini mwanadamu kama mwanadamu ambie aende jehanamu, hataki. Uongo jamani. Hata nikwambie ukweli, kama hujaokoka una kadi ya kwenda jehanamu. Haijalishi unataja jina la Yesu, alisema watatumia jina, lazima ni wokovu. Lakini pia katika wokovu shetani pia naye akabuni wokovu zake. Katika wokovu pia si kila sala toba unaongozwa ni ya kwenda kwa Bwana Yesu. Nyingine unapewa kadi labda za majini, labda za mapepo, sawasawa na msingi wa mtumishi aliyeupata. Kama yeye ni Freemason, kama amejiita, kama ni wachawi, kama ni wanyang'anyi pesa, kama walivyo. Hizi zote unasikia naongoza sala ya toba, halafu leteni pesa muombewe. Hakuna hata hii moja. Let me tell you my friend. Ndio nakwambia wote hawa wanaongoza sala ya toba, viti sijui la hamsini, kaeni hapa, oh mtaenda mbinguni, oh sana, oh sana. Hata mmoja ninakwambia habari njema, hawana kadi za kupeleka mbinguni hawa jehanamu hawa. Wanafiki kwanza. Yesu anasema msichukue pesa za watu, wao wanachukua, si wanafiki. Mnafiki atakupeleka mbinguni wewe? Ndio wamekaa makanisani, tumeimba, oh tuna jengo kubwa ya wanafiki. Siku ile inakuja yatabomoka yote. Ni wewe tuko karamuni hapa sasa. Kadi ushike sana na uitunze wokovu wako, mafuta yasiishe. Kila siku endelea kuchochea kwa maombi, kusoma, kwenda mbele, asije akakutikisa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja Bwana Yesu siku ile ya mwisho na serikali ya mbinguni. Maneno yanayozungumza hapa dunia nzima, mimi nawaeleza itakuwa ni kilio. Watu wasema niliokoka, nimekaa kanisani, nimetoa fungu la kumi, lakini ulikuwa umepewa kadi ya majini. Inauma. Nimekaa kwenye kiti nasikia kulia, sijui ni nini, sijui ni nini mpaka nimalize kuongea, kwa sababu Mungu anawapenda, Yesu anawapenda. Watumishi wengi wamekuwa wanafiki. Ukisema kweli wanasema huyu hafai, baba yangu anaona anafaa, wewe unipi hata hewa wewe.
Na wewe sema amen. Hakuna kitu kibaya kama unafiki. Watu wengi msiokoke. Ukipewa kadi ya kwenda mbinguni unasema wanakute. Haya, wakatengeneza kadi nyingine ya kwenda mbinguni ya kukuzuga. Kata shauri, kata nini? Hivi wewe utakaa kwenye mbuzi useme umekata shauri kwenye mbuzi alafu mbuzi zitakupeleka mbinguni? Ufundishe mafundisho ya kimbuzi mbuzi. Oh, naenda na dini yangu, mtasherehekea Christmas sana. Iko siku mtakumbuka maneno haya. Iko siku. Iko siku. Shika sana ulicho nacho. Shika sana. Hakuna mwanadamu yoyote asiyekuwa na kiongozi wa kiroho. Hakuna. Na unapokosa kiongozi wa kiroho lazima anaingia mwingine. Jini, mapepo, miungu. Hiki ni kipindi cha Mungu kufanya mambo yake na mapenzi yake na kuharibu mapenzi ya shetani. Nikikutia moyo wewe, umeharibiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa umekaribishwa kwenye majumba ya mashetani, sema marufuku, bye bye. Umekuja kwenye karamu, tunakula chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho unaabudu sanamu. Chakula cha kiroho, fungu lako la 10 linapigiwa mnada elfu elfu kumi mara ya kwanza, uko kwenye jumba la harusi la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Lazima inyoke inavyotakiwa. Mwanadamu we nani umgeuze Mungu? Ha? Hivyo unaweza kumgeuza Mungu? Utakufa. Ni neema tu kubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Okoka, njoo kwa Bwana Yesu, anakuhitaji. Watumishi wa Mungu wanasema njoo, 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 hutaki. Oh, unaalikwa harusini. Tunataka ukale mema. Ha? Unakuja kwenye kondoo, unarudi kwenye mbuzi. Kondoo na mbuzi zikoje? Bwana Yesu asifiwe. Asante malaika wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Tumealikwa wengi kwenye harusi za ajabu. Achana na hizi watu wanaoana. Katika harusi kuna mavazi ya harusi. Watu wakienda kwenye harusi wanavaa vizuri, si ndio jamani? Lakini vazi pia la kwako la harusi la kwenda mbinguni ni utakatifu na neno la Mungu la kweli. Lakini unaweza ukavaa vazi la mafundisho ya uongo, japo umevaa nguo nzuri. Hizo nguo nzuri zitakupeleka huko jehanamu, na ya mafundisho yatakupeleka huko jehanamu. Ikiwemo majumba ya harusi ya shetani kunyang'anya watu pesa. Njoo kwa kiasi hiki, yako mpaka ya mitandao. Bwana amesimamisha madhabahu hii kwa ajili ya karamu ya mwisho. Labda tunaweza tusionane tena hapa duniani tukakutana mbinguni, lakini sikiliza sana ulicho nacho. Kubali hii. Yesu alitumwa kuja kutualika turudi karamuni mbinguni, lakini amekataliwa. Mafarisayo, Masadukayo wakampinga. Utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Kadi yako ya wokovu, pokea wokovu takatifu. Unaweza ukaomba sala ya toba na mtu anakusanya pesa, hakuna kitu. Nikwambie, kadi yako ya wokovu, batizo wa maji mengi utaki, unataka wa kisima, bado wewe ni mnafiki. Unabatizwa kwa jina la mchungaji, bado wewe ni mnafiki. Na huyo mchungaji ni mnafiki, amekufanya kuwa mnafiki. Yeye mwenyewe haendi, anakufanyia wewe. Ole wao. Ameniambia waambie dunia nzima, na ninawaeleza na nitaendelea kueleza. Anayepigana na wewe, kinywa cha Bwana kitapigana na yeye. Anayeharibu ataharibiwa. Oh, Mungu aokoe dunia hii. Pesa zako hazikusaidii. Wokovu, wokovu, upendo uwepo ndani yako. Hata mimi si mnafiki, ninakuambia ukweli. Ndio maana sipindi, nafuatoka na wanafiki niwafundishe unafiki. Wewe usiguse hapa, sisi wazee wako tu. Mimi si wazee wangu wanafiki, wazee wangu ni Bwana Yesu na walioko mbinguni, na wale wanaotaka kusema kweli kama ilivyo. Oh, tutamuua, tutamuondoa huyu, atakufa. Oh, sitakufa, nitaishi kama Bwana atakavyo.
Na wewe utaishi kama Bwana atakavyo. Uweza upo. Yuko binti mmoja amefungwa mguu, na leo ndio ilikuwa siku yake ya kufa muda huu. Bwana amekirudisha ukoo. Oh, haleluya. Yuko binti upande ule pale. Time hii ndio alikuwa anataka ayo afe. Mlete hapa haraka watumishi. Chap, chap, chap. Haleluya. Walikuwa wanataka kumpeleka karamu ya shetani. Yaani unauawa alafu ukale. Bado kuna mwingine wa pili kwa sababu amejenga nyumba. Oh, haiwezekani. Nyumba utakaa, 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 utakaa. Walioalikwa kwenye harusi ya Bwana Yesu wakapata uzima. Chakula unachokula cha uzima. Usije ukasema nakuja kwenye wokovu, ninarudi kwenye kifo, ninarudi kwenye mbuzi. Sema sirudi kwenye mbuzi tena kama ishivyo Bwana. Anaweza kawa ni nabii kumbe ni mbuzi. Anaweza kawa ni mtume, ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, liko tumaini jema kwako. Yuko mtu mwingine tena katika kazi yake, yani kesho kutwa tayari kuna mipango ya kupata cheo kikubwa, lakini kwa sababu amekuja kwenye karamu katika ibada hii, Bwana anamlisha. Unajua hata anayekuombea ili ufanikiwe lazima akupende. Akiwa mnafiki atakuombea hakuna kitu. Haleluya. Yesu alikuwa na unafiki. Mimi baba yenu sina unafiki. Hata kama umebarikiwa kiasi gani, roho yangu haitikisiki, zaidi na shangilia na mtukuza Bwana. Lakini maisha yako yakiwa mabaya na huzunika. Unajua mwanadamu anakuwa na tabia kuwa na moyo mgumu. Hata kipindi cha Musa walikuwa na mioyo migumu, si ndio? Hata kipindi cha Yesu walikuwa manabii walikuwa na moyo mgumu. Tulijifunza kuhusu moyo. Lazima uzima wako upate. Karamu, sherehe za harusi za waganga upo, matambiko upo. Hii Biblia sasa hivi inatumika kama kusanyia pesa, kama kitabu cha kodi. Yaani hata Kaisari hafanyi kazi hivyo kama kanisa inavyonyang'anya watu pesa. Nyang'anya kuku. Amenituma mtetezi wako. Nitakuombea kwa sura yako, kwa taifa lako, kwa jina lako, tuwe kabila moja kwenda mbinguni. Haleluya. Hapana tetemeka. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho nikikanyaga kanyaga na rushwa juu ya maadui yako, nikivunja shingo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili watu wanakuja kwenye harusi. Hii ni karamu mmekuja, si ndio? Ule vile vya mbinguni, ubarikiwe cha mbinguni, ufundisho cha mbinguni, nguvu za Mungu. Unaweza ukaeleza kwenye madhabahu ile harusi umeenda Jumapili. Ndio maana Jumapili watu wanachomekeaga kweli, au sio? Sasa unaweza ukana watu wengi sasa wanaenda kwenye sehemu ambazo ni karama za mashetani, miungu, majini, mapepo, wakitumia jina la Yesu kupindua pindua mambo ya Mungu. Wewe unaenda kanisani, mchungaji anajiita Mungu, Mungu. Ina maana katika moyo wake yeye ana magari, ana maziwa yote. Kiumbe huyu alizaliwa juzi. Ishie zake huko. Mwingine ni Yesu, mimi naitwa Yesu. Yeye amezaliwa na Maria. Yesu anakaa mbinguni. Hebu oneni wanafiki, alafu nasikiliza wanafiki. Wacha ni wanafiki. Oh, haleluya. Mimi nabii fulani. Bwana anasema, wewe mama 500,000 zile Bwana usilete haraka. Mungu amenigusa ndio zenyewe anakunyang'anya. Hii sio soko, ni nyumba ya ibada. Unataka kumtolea Mungu, kamtolee na atakubariki. Talanta za watu za baraka hazipo. Kazi za Mikono ya watu wa Mungu haipo nyingi mbinguni kwa sababu zipo kwenye majana. Mungu bwana filisika hapa kitaeleweka. Nitakutetea kiroho popote ulipo, popote. Yoshua kaambiwa na Mungu, Musa ameondoka, baba yako. Hata Mungu aliniambia usilie, baba yako ameondoka, marehemu Moses. Ha? Siendelee tena zaidi na zaidi. Yesu ameuawa, amewekwa kaburini. Si alikuwa baba wa kiroho wale wanafunzi walimwacha, walijitenga naye, walimfuata mpaka kaburini. Ha? Leo wako wapi? Wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Achana na baba wa kiroho wa kishetani, twende mbele na kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Likwe karamuni mwa Bwana Yesu. Yesu anakuja kualika, hawataki. Mwambie kesho ukipewa kadi ya mbinguni, mshamba huyu, si ndio? Ah, amekuwa mshamba. Mwambie, yani watu wako jehanamu, si baba.
Sisi tunasema,
Yesu ni Bwana.
kanisa linasema,
Yesu ni Bwana.
viumbe vyote vyasema,
Yesu ni Bwana.
mbingu yasema.
Yesu ni Bwana. Ulifufuka kifo
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, mahali popote jina langu lilipoandikwa katika harusi za jehanamu, harusi za mpinga Kristo, harusi za wanyang'anyi, za majini, za waganga, nilipoenda kushiriki nikapewa kadi katika ulimwengu wa roho, ninazitupa sasa. Niko tayari kupokea kadi yako Bwana Yesu. Nimekuja katika karamu hii ndani ya madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi. Nimekubali mwaliko wako, nimekubali, nimekubali, niko tayari kwenda mbinguni, niko tayari kusherekea pamoja na wewe siku ile ya mwisho na hata sasa. Nimekubali Bwana, nimekubali mbele zako Mungu, chini ya kiti chako cha enzi, mbele yako mbingu, tawala, tawala. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana, nimekubali, nimerudi kwako Bwana, kiroho na kimwili. Masikio yangu yanayosikiliza majini na mashetani yafunguliwe sasa, yaachiliwe. Kila fikra zinazoharibu maisha yangu, hata zilizoniongoza, ziniachilie katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, kama kuhani wako, kwa mamlaka na uweza, ninaamuru ziko talanta za watu, vipaji mbalimbali,
Unajua hata kuwa mkulima ni kipaji. Talanta ya kuwa mke bora, mume bora, talanta ya kuwa mhasibu, talanta ya kuwa mjenzi, talanta ya kuwa mwanafunzi bora, talanta ya lugha mbalimbali, talanta ya kuzaa watoto wazuri. Wako ambao wamepewa talanta za shetani, talanta za umaskini, talanta za kuchanganyikiwa, na talanta zao zikaribiwa. Kama ishivyo Mungu, mkono wa nabii wa juu yake aliyeshikilia. Endelea, nyosha. Kuna talanta, kibali cha uso wako, vibali vya watu wako, watu wanatumia sehemu mbalimbali, na kuna kibali nakiona kimevalishwa sanda kama mzoga, tena ni mzoga mweupe, sanda nyeupe. Ina maana kwamba kibali chako wewe watakitumia tu. Sasa kama ishivyo Mungu, hiyo sanda mkono wa nabii wa juu yake umpasue kabisa. Leo nimesema ninatandika, ninachapa kila uchawi, ninawaadhibu majeshi ya shetani yanayohangaika na maisha yako, ninaadhibu kila madhabahu inayohangaika na madhabahu hii, ninahangaika na kuharibu kwenye ulimwengu mpaka siku uliyozaliwa. Kuna mtu usiku amezaliwa tu, kipaji chake kafungwa na kamba ya mgomba, ni eneo la rombo, sasa kiachiliwe. Kuna mtu amekaa kwenye kiti amekuwa bilionea kwa sababu ya talanta Mungu aliyokupa wewe. Sasa na poromosha, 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 poromosha. Kuna watu wana vipaji vya madini, akichimba madini anapata, akifanya biashara anapata, akifanya biashara mahindi anapata, akifanya biashara petrol station anapata. Sasa talanta hiyo kuna ambao wameishikilia. Sasa kama ishivyo Bwana Mungu aliyenituma, ninamfuatilia ukoo njia. Haijalishi wamenunua kiasi gani, damu ya Yesu. Umekuja kwenye karamu ya Bwana Yesu, atakutetea, atakusafisha. Yuko mwingine anaumwa kiuno sana, mfupa wa kiuno chake anasikia kitu kinazunguka. Haya, chini, ondoka sasa. Ondoka. Yuko mtu anatumia kiuno chako kusimamia aweze kusimama katika maisha ya mambo anayofanikiwa kuhusu wewe. Sasa ninapitisha operation, upako ukafanya operation. Vipaji vya karama vilivyoibiwa toka wamezaliwa kwenye majumba makaa ya majini na mashetani ya mpinga Kristo, kama ishivyo Mungu wa majeshi aliyenituma, Bwana tete nao, tete nao. Cha uchungaji kiachiliwe, uimbaji kiachiliwe, utume kiachiliwe, vyote vyote vyote. Naona upako ukipita juu yenu, naona upako wa giza ukiwaachilia watu, naona upako mweusi ukiwaachilia watu, upako wa vitambaa ukiondoka juu yenu, upako wa matatizo. Oh, mateso watu wengi sana. Ukiachilia, nyosha mikono, iko mikono, talanta yake ya kushika hakuna. Oh, sasa ni wakati wako, ni wakati wako. Umepewa talanta ya kushika kuishiwa, ninabadilisha kukutetea. Umekuja kwa harusi ya Bwana Yesu. Upige sasa, shangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Talanta, talanta ya uimbaji hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Talanta hiyo, talanta, talanta. Yes! Jesus!
Kipaji cha kuolewa mpaka haiwezekani tena. Kama isivyo Bwana, talanta yako irejeshe sasa. Haleluya. Walisema utakwama, hautakwama. Walisema unanuka, hutanuka. Walisema umechakaa, mimi nakwambia hujachakaa. Utapita katikati yao, utapita katikati yao. Katika ibada kuna mtu atakuja kuwa mkuu wa wilaya, atakuja kuwa mkuu wa wilaya kwa jina la Yesu. Ninaamuru upako uvushe sasa, uvushe sasa, uvushe sasa, Mungu kuvushe damu ya Yesu. Oh, nimekubali Baba, upako unamwagika. Kubali Bwana, kubali Baba. Toa Baba, usiwapungukie Baba, waimarishe Bwana. Mapenzi yako yafanyike kwa watoto wako, mapenzi yako Baba, mapenzi ya majini na mapepo, oh, yasifanikiwe katika watoto hawa. Oh, ninabatilisha kifo, yule alikuwa anakufa sasa akaishi. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali kuifanya kazi yako bila unafiki, bila hofu, bila uoga, bila unafiki. Nimekubali Bwana, nimekubali kuwaombea watoto wako, nimekubali unitumie utakavyo kwa roho safi nyeupe. Oh, iangalie Tanzania, angalia rais wetu, angalia nchi yetu. Oh, ninakushukuru Mungu kwa sababu ndio neno. Oh, nyosha mikono, hebu tulia. Bado kuna nguvu za Mungu zinapita na bado zitaendelea kutembea. Na katika nguvu hizi za Mungu, Roho wa Mungu ananiambia kila aliyekuwa na kitu kitaendelea kuongezeka, kitaendelea kuongezeka, kitaendelea kuongezeka. Elia akamwambia mama, una unga, una mafuta, ikiwa ni kipindi cha njaa, ni kipindi, ni pesa ulionayo itaongezeka, ni elimu ulionayo itaongezeka, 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 itaongezeka. Tulia. Miaka ulionayo Bwana anaiongeza, iwe baraka, iwe baraka. Kama ukiacha unafiki na ukitii, naye kuambia utashinda. Ukiwa wa njia mbili atakutesa, utapigwa. Oh, asante Bwana. Kuna mtu katika sehemu ya kazi yake amegeuzwa, amefanywa ni mgongo, lakini sasa mgongo wake sura haionekani. Bwana anapitisha. Yesu. Oh, haleluya. Kuna watu ninaona wanatembea katika ulimwengu wa roho. Bwana amewanyanyua juu ya mashimo, watakuwa wakipita tu, wanapita tu juu ya mitego, wanapita tu, wanapita tu. Maneno haya ndivyo yalivyo na kweli ilivyo. Nyoosha mkono. Liko pepo silaha limetumwa kumpiga mtu. Sasa niangalie kila silaha ambayo imetumwa kwako, naisema kwa ishara, ninairudishia kwake. Haleluya. Yuko mtu amebanwa kichwa sana muda huu, anasikia kichwa kinawasha, kichwa kinawasha. Yaani kuna nguvu fulani iko ndani ya kichwa chake. Haya, sio mtu mmoja, naona watu wengi. Upako upita ukisafisha, upako wa Bwana ukipita ukisafisha, ukipita ukisafisha. Hata kuna wengine wana hekima, wana akili za kijinga, wakisafishwa sasa. Haleluya! Bado nyoosha mikono yako juu.
Kiti cha enzi cha shetani, wewe ambaye unafanyika kuwa ni punda wa shetani, punda la shetani kuachilie. Unatumikishwa kwenye ndoto, wachawi, majini, huoni faida. Sasa utaona faida yako. Uliyepindishwa uso, huoni pini, uone sasa. Kuna watu ardhi imewakataa, ardhi imewakataa, ardhi imewakataa kwa sababu wachawi, majini walisababisha ikukataa. Mimi ninasema kama ishivyo Mungu aliyeniita aliomba ardhi, wala hakuna adui wala shetani atakayesimama. Damu ya Yesu ilimwagika. Mimi nasema kila damu ambayo imemwagwa katika dunia hii kwamba usifanikiwe, mimi ninasema mwisho. Aliyefanya hivyo yeye ndiye imfanyie yeye. Sema kwa jina lako. Kuna watu wamefungwa kwa majina yao, kwa sura zao, na wengine masikio yao yameshikiliwa na mapepo na majini. Kuna vitu vinapingana ili usibarikiwe, ili uzureshwe nyuma. Naona kuna sikio lingine limefungiwa waya na ukata. Mawasiliano yako katika ulimwengu wa roho, majira yako aliyokupa Mwenyezi Mungu yaje mbele yako. Roho zinazokaa mbele yako, roho za kuchelewesha mambo yako, ninazikemea zikukome. Wewe ni mtoto wa Nabii Hebron. Ni pesa zinaambiwa zikukatae, zikakubali katika jina la Yesu. Oh, ninawaombea hata wale walioko sehemu mbalimbali, watoto wangu, katika jina la Yesu. Unajijua ni mtoto wa Abraham mahali popote, ninasema katika jina la Yesu, kama Elisha alivyopita kupitia Eliya, twende mwisho. Kuna watu wamefanyiwa ishara mpaka na chumvi kwenye vitovu, vitovu vyenu vimeshikiliwa sehemu mbalimbali. Sasa yuko ndege namuona kama kunguru anayekula maisha yako. Pepo, pepo anayekula maisha yako, pepo kunguru wanakula riziki zako kwenye ulimwengu wa roho, wanakula sasa watoboke. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Naona malaika.
Viumbe vyote anastahili kuabudiwa, hakuna kama yeye. Hata jua na mwezi vinasema ni Mungu tu. Bahari inasema na mbuge wanasema, na wasikia wanyama wa kufugwa na wapori. Oh, mbingu yote. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Hebu nyoosha mikono yako tulie. Muda huu mbingu ilikuwa inaimba, nikasikia sauti ya wimbo huo, nami wakanipa neema ya kusikia. Tulipokuwa tunaimba tuko nao, na mpaka sasa hivi mbinguni wanafanya ibada. Tunaenda sawa nao. Usitake kudadisi inakuwaje. Usimchunguze sana Mungu. Hiyo ni kibali cha neema. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Sasa tunaenda njia mpya, msirudi kwenye mauchafu tena. Maisha yenu Mungu yabariki. Mungu awalinde. Ninawapenda sana, ninawaombea, ninawashika mkono. Usikubali kuitwa na shetani tena. Ukiona sauti inakuita, achana nayo. Ukiona mtu anakushajoma, achana naye. Njia hii ni nyembamba, kuna miiba, kuna mitego, kuna makwazo, yapuuzie. Oh, haleluya, Bwana Yesu.